Ameweka pembeni ile na imefika ni kwa Rasmus. Piga mpira mrefu ule. Coastal kwenye umiliki wa mpira sasa, wanaiweka chini. KMC wameupoka mpira ule uko ndani ya box, lolote laweza tokea, anaingizwa cross ile, wanaweka bao la kutangulia KMC. Wameianza mapema biashara bila kukawia. Anawatanguliza KMC Deogratius Anthpny Kulwa, na anasema niko safi najitakasa. Wakati huo Shomari Rahim naye anakwenda kumsapoti, wanawekwa kati. Bao la mapema mno katika mchezo huu leo, ndani ya dakika ya kwanza linapatikana bao, na setup ilikuwa ni nzuri, alifanya anachoweza kufanya, akatupikiza cross Redemptus Jeremia Musa, huyu anataka zuie, yule anataka afunge, akafanikiwa aliyetaka kufunga ambaye ni Deogratius Anthpny Kulwa. KMC are leading the game. Ameipeleka moja kwa moja ile, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty, anafunika mkwaju wa penalty mwamuzi, na wachezaji wa KMC wanaonekana kutoridhishwa na uamuzi ambao wameufanya. Ni free kick ambayo ilipigwa na Kalumba Rumile Banza, wameunawa mpira na hakuna namna. Banza alipiga mpira ule, kwenye marejeo ya picha haujaguswa kwa mkono, ulichezwa kwa kichwa, hapakuwa na mchezaji ambaye ameugusa kwa mkono mpira ule, lakini ndicho ambacho kinawafanya wachezaji wa KMC waseme hapana, umechezwa kwa kichwa mpira ule. Amefura vibaya mno Ismail Adam Gambo. Mwamuzi anawaambia haya, nimeweka mikono nyuma, wa kuning'onga ning'onge. Mkwaju wa penalty anapata Coastal Union. Oh, yule ni Juma Maulid Shaban. Juma Maulid Shaban anafifisha ndoto za KMC kuondoka na alama tatu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta, akisawazisha kwa mkwaju wa penalty. Wanapelekwa kati KMC. Ni furaha iliyoje kwa mashabiki wa Coastal Union, wanapata matumaini, wanaamini lipo jambo linaweza likafanyika zaidi ya hili kwa dakika 5 zilizoongezwa. Maulid Shaban Juma anatoa hukumu kwa kosa ambalo alihukumiwa mchezaji wa KMC kunawa mpira kwenye box, na mwamuzi akasema wekeni hapo. Scoreboard ni 1-1 na zilizosalia ni dakika 4